Asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda kujifunza somo jingine muhimu, na somo la leo tunaangalia matukio ya ajabu ya Gideon shujaa. Ni wengi tunamfahamu Gideon, lakini leo hebu tupitie baadhi ya matukio ambayo yalimkuta Gideon ya katika Biblia, kutoka kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 6 utaanza kukutana na matukio ya Gideon, lakini hapa hatuwezi kusoma sura zote hizi kuelezea hayo. Nitaelezea machache ambayo ninaamini utakapopata wakati utapitia kusoma kisa chote na kujifunza mengi kadri Roho Mtakatifu atakapojitoa kuendelea kukufundisha, kwa sababu Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiruhusu Roho Mtakatifu atakufundisha vitu vingi ambavyo mwanadamu kamwe hawezi kukufundisha. Gideon ni shujaa wa Bwana ambaye alikuwa amejificha kwa sababu baada ya kufa kwa Waamuzi mara nyingi sana Israeli walikuwa wanarudi nyuma. Sasa kipindi hiki wa Midian walikuwa wamewakabili sana Waisraeli, na mara nyingi walikuwa Waisraeli wanapanda mashamba yao, hao wa Midian wanakuja wanaharibu mazao, ama wakati mwingine wanachukua mavuno wao wenyewe, wanachukua ng'ombe, wanachukua mifugo. Kwa hiyo walikuwa wanawaacha Waisraeli katika hali ngumu sana. Na ni kwa sababu Mungu alikuwa amewaacha Israeli kwa sababu ya uasi wao wa kugeukia kuabudu miungu na kumwacha Mungu aliyewaleta katika ile ardhi. Na Mungu aliwang'oa wengine akawapanda wao, kwa hiyo akaishinda ile miungu, lakini sasa wao wanafika wanaanza kuiabudu hiyo miungu. Kwa Mungu anaacha sasa, yeye ndiye mlinzi wao, anainuka sasa, anaacha ili waone ulinzi wake kuwa ni wa muhimu na sio miungu ile mingine. Sasa wale ambao wana miungu yao sasa wanageuka wanakuwashughulikia. Inafika wakati Israeli wanalia na Mungu anasikia. Sasa ilikuwa ni kipindi hiki ambacho Gideon alikuwa mahali katika shinikizo, sehemu ya kuplesia wine, divai, anapepeta ngano. Wakati anapepeta ngano, malaika wa Bwana, na hapa malaika wa Bwana inamzungumzia Mungu, lakini anakuja katika umbo la malaika. Na alivyokuja akamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Akamuita shujaa, lakini alikuwa amejificha. Lakini tuone ushujaa wa Gideon unapatikana wapi. Kwa kuna vitu vya kujifunza kwa Gideon ambavyo ninaamini sisi kama wasafiri vitatusaidia katika kukua kiroho. Gideon akaanza kumwambia, unakanyuna unaniita shujaa. Hivi Mungu anayemsema baba zetu, maana alikuwa amesimuliwa habari ya Mungu. Ukisoma historia unagundua yeye amesimuliwa, lakini sasa hajawahi kukutana na Mungu ambaye wanamsimulia baba zao. Anambia yuko wapi sasa, ametuacha. Tumwambie matendo yake makuu, lakini ametuacha na sasa tunateseka. Lakini hebu angalia, nasema Mungu ametutupa na ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Mungu akamtazama akaona, ya unaweza. Maana yake ana moyo uliofunguka wa kuhojiana na Mungu. Hana hofu ya kwamba siwezi kumwambia Mungu. Anamwambia hisia zake. Ni moja ya kitu ambacho hata Musa pia alikuwa nacho na watumishi wengine, ukimwangalia Ibrahim, ile hali ya kumwambia Mungu zile hisia zako ambazo uko nazo, lakini bila kusahau kicho, maana kuna wakati unaweza ukaingiwa na ujinga. Lakini sasa anamwambia nenda kapigane, na Mungu anamwambia na Gideon anaambia basi kama wewe utanisaidia kupigana na hawa, anaanza kutoa ishara. Na hizi ishara wengi wamezitumia kwenye maisha yao, lakini bila kujua zilikuwa na msingi gani kwa Gideon. Hizi ishara alizotaka za kuchukua ngozi, kabla ya kuweka ngozi alitumia habari ya kutoa sadaka, na Gideon akawa amegundua ni Mungu. Hii kwa sijaisema. Baada ya kuandaa yule mwanambuzi na nini, akijua itakuwa ni ujumbe wa Mungu tu akawaja. Lakini kwa lile tukio Gideon akajua tayari huyu ni Mungu, na akasema nimeona Mungu uso kwa uso na nimesalimika. Sasa nasema uso kwa uso, na muda wote alikuwa na Mungu hakuweza kumuua. Ikawa Mungu hakuonekana na Gideon kwa sura yake Mungu alivyo. Alikuja kwa sura ya malaika, ndio maana malaika wa Bwana. Kwa hiyo na Mungu akamwambia hutakufa. Aha. Kwa hiyo na amekuja kutokea kwa wengine pia ambao nadhani wengine tutajifunza, ambao story nyingi sio katika kitabu cha Waamuzi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea hapa, Ni Mungu anamwambia Gideon akaenda kuangusha madhabahu za bahari ambazo alikuwa anasema alikuwa amejenga baba yake Yoash, lakini na Ashera ambazo alikwenda kuikata Ashera. Ashera ilikuwa ni sanamu la mungu mke wa Kanaani ambaye alikuwa anahusika na mapenzi na vita kama hivyo. Sasa alichukua wafanyakazi wake 10 na alienda usiku, aliogopa mchana kwenda kufanya kazi ya kwenda kuivunja ile madhabahu. Kwa Mungu akaanza kumtumia kwanza kuangusha miungu ambayo alikuwa wameisimamisha Wanaisraeli wakiabudu na madhabahu zao. Lakini watu walitaka Gideoni adhibiwe, lakini Yoashi baba yake akamwambia basi kama Mungu ni bahari na amtetee, ajitetee mwenyewe. Kama bahari ni Mungu basi na ajitetee, hamna sababu ya watu kumtetea. Ina sound kwamba miungu hii mingine hamna haja. Kama mtu anakuta na Mungu wake mvua inaponyesha yeye anamuingiza ndani asinyeshewe. Moto unapowaka anamkimbiza Mungu asiungue. Sasa unawaza unamwabudu Mungu ambaye unamkimbiza asiungue na moto, na ndiye Mungu unamlinda wewe, yani wewe ndio unakuwa Mungu wake, lakini unamwabudu yeye. Okay? Maadamu Mungu shetani ametuziba akili. Kwa hiyo kilichotokea, vita iliendelea, walitafuta kumangamiza lakini walishindwa kwa sababu Yoashi alimtetea ambaye baba yake. Na Gideoni mstari wa 36 anasema Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama walivyosema. Akaanza kuweka ishara. Kwa Mungu aliambiwa utawaokoa, lakini Gideoni alikuwa na mashaka, alitaka kupata uhakika kama kweli Mungu atafanya. Manake jeshi ambao lilikuwa limekuja lilikuwa ni kama mchanga wa bahari ambao limekuja sasa kupambana na Israeli, na Mungu anatokea wakati huo kutaka kuingilia kati. Kwa hiyo kaweka ishara ya ngozi, ika ngozi ikiwa na umande, ardhi ikawa kavu, ikawa kavu. Ukisoma kuanzia mstari wa 37, ishara karibia tatu anazirudia, utaweza kuona. Lakini nini hii ambao wengine wanaweza wakasema Gideon alikuwa na mashaka, hakuwa na imani. Kwa nini ishara? Ni kwa sababu moyo wake ulitaka kuhakikisha kama Mungu atapigana. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni udhaifu, lakini tunachoweza kujifunza ni kuwa aliweza kuonyesha hisia zake zile jinsi alivyo. Yaani kwamba unakuwa na hisia kama Mungu je atafanya hiki kitu, lakini wakati mwingine unabidi uwe mkweli kama Mungu thibitisha kwamba utafanya hiki kitu. Ndio jambo ambalo liliweza kutokea kwa Gideon, na Mungu hatuoni kuwa anamwadhibu au anakasirika kwa kile ambacho Gideon anauliza kuhusu ishara. Sasa wengine wanaweza kujiuliza basi na sisi tuweke ishara. Jenga msingi, kuwa na msingi imara katika ishara zako, isiwe na msingi wa mashaka. Mahusiano. Gideon alikuwa amejitoa kwa Mungu na alitaka Mungu athibitishe kweli kwamba utashinda, sio mimi nakwenda kupambana, ni wewe unakwenda kupigana. Sio mimi ninayekwenda kushinda, ni wewe unakwenda kushinda. Na angalia ili baada ya Mungu kulijibu, hatua ya pili ilikuwa kuchagua watu, na Gideon akaita watu kwa ajili ya kwenda kupambana, na wakaja watu 32. Mungu akamwambia hawa hawezi, ni wengi sana. Watakapopambana hawa utukufu watachukua wao, kwa sababu ni wengi. Japokuwa wale waliokwenda kugombana nao walikuwa ni watu wengi zaidi wasiokuwa na idadi, lakini bado Mungu akaona watu 32,000 ni wengi sana. Akamwambia basi waambie waoga warudi. Waoga wakarudi, wakabaki 10,000. Akamwambia bado 10,000 ni wengi. Na sasa akamwambia okay, ishara ni hii utakayofanya ili kubakiza watu wachache zaidi, wapeleke kwenye maji. Yule atakayekunywa maji kama mbwa ndiye atakayebaki. Na wengine walipiga magoti kunywa, walibaki waliokunywa maji kama mbwa kwa sababu moja, na waliopiga magoti walikuwa wengi. Manake waliokuwa na moyo wa kupigana, wa vita, wa ushujaa walikuwa ni wale waliokunywa maji kama mbwa, kwa sababu walichukua maji kwa mikono yao wakanywa huku wametazama, sio wale ambao walipiga magoti wakanywa kama ng'ombe. Yaani wao wameathamini maji, yani hawafikiri kama adui anaweza akatoka. Unajua aliyepiga magoti anakunywa maji, adui akija ni kumbutua tu. Lakini sasa hawa walikunywa kishujaa, na akamwambia baki na hawa. Na hawa walikuwa wachache sana, watu 300. Na sasa angalia namna ambavyo hawa watu 300 walikuja kupigana. Mungu anaambia okay, hawa watapigana, lakini sasa inawezekana wakawa bado na uoga. Nataka nikuthibitishie kwamba hii vita nitapambana mimi mwenyewe. Akamwambia haya, toka usiku. Akamuita usiku, akamwambia toka, nenda kwenye kambi ya hao maadui. Utakapofika utasikia kitu fulani. Na kweli akaondoka usiku, akamchukua mtu, wakaenda. Walivyoenda, Akasikia watu wanasimuliana kama, "Bwana, nimeota ndoto." Umeota ndoto ya nini? Umeota mkate wa shairi umefika kwenye hema ya Wamidiani ukaipiga ikaanguka. Kwa hiyo na huyu mwingine akatafsiri ile ndoto pale pale. Gideon yuko nje anasikiliza. Akaambia, bila shaka huyo ni upanga wa Gideon. No. Kwa Gideon akapata nguvu ya kama Bwana atatenda. Sasa Mungu anashinda. Yaani alitaka uhakika kwamba hii vita sipigani kwa nguvu zangu. Hii vita ni Mungu anayepigana. Ndio moyo wa ushujaa wa Gideon aliyokuwa nao, ya kwamba anaweza kwenda lakini anahitaji ahakikishe ni Mungu anayepigana na sio yeye. Kwa hiyo sasa na sisi pia tuna jambo la kujifunza hapo, ya kuwa katika vita yetu, katika maisha yetu, mara nyingi sana tunategemea akili zetu. Mara nyingi sana tunategemea uwezo wetu wa akili, tunategemea uchumi wetu. Hata wakati mwingine wengi wanakwenda kufanya mahubiri, lakini anajenga kwenye kipaji cha mhubiri, uwezo wake wa kuelezea mafungu na nini, hoja, lakini bado pia anajenga kwamba tuna mitambo mikubwa sana ya kupaza sauti, tuna vitu vingi vya kufanya, tuna wahubiri, tuna timu kubwa ya mahubiri. Kwa hiyo mambo mengi yanawekezwa kwenye vile ambavyo watu wako wengi kwenye kufanya ile kazi, lakini sio kwenye nguvu za Mungu. Ndio unakuta wengi wanafanya mahubiri lakini wana muda kidogo sana wa kuomba, muda kidogo sana kumuuliza Mungu, huu mji tunaumaliza vipi? Na Mungu awaambie huu mji mnaweza kuumaliza kwa namna hii. Lakini wengi ni kupanga mikakati na kwenda kushambulia kwa akili ya kibinadamu na mbinu za kibinadamu, na mara nyingi huwa zinapatikana na kufeli. Nabatiza watu wengi, lakini mwisho wa siku habaki hata mmoja. Okay, sawa, nisiyazungumzie hayo. Kwa hiyo sasa kitu cha kujifunza kuhusu Gideon hapa kilichokuja kuendelea, Mungu akamwambia okay, sasa mtakwenda kupigana. Angalia mbinu anayokuja kuitumia ni ya kuanzia sura ya 7 mstari wa 15. Ndipo anachukua wale watu 300, anawagawa makundi matatu, 100 100. Anachokifanya Gideon, anawapatia tarumbeta, lakini pia anawapatia na vibuyu ambavyo vimepasuka na anawekea mienge ya moto. Na anachokifanya, alifika wakati wakapiga zile tarumbeta na ile akapasua vile vibuyu. Kilichotokea ni kuwa wale watu, wale maadui wakaanza kukimbia wao wenyewe na wakaanza kuuana. Unaweza kuangalia kwamba vile vita Mungu aliingilia mwenyewe. Sasa Mungu alifanyaje siwezi kuelezea na sijui nini alichofanya mpaka wale maadui wao ndio wakageukana. Ni just ndani ya muda mfupi. Baada ya kupiga tarumbeta wakachanganyikiwa, wakaanza kuuana wao wenyewe. Mungu akapigana, na mwisho wa siku kuna matukio yaliyofuatana hapo, kuna Waisraeli waliitwa kuendelea kumalizia ule ushindi. Lakini vita alipigana Bwana na akajitwalia utukufu. Kwa hiyo nasi pia tuna jambo la kuangalia kuhusu Gideon na ushindi aliokuja kuupata. Lakini ushujaa aliokuwa nao ni ule wa kumtegemea Mungu. Mungu anataka mtu anayeweza kumtegemea. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika sana. Mtu anayemtegemea Bwana, mtu anayenyenyekea mbele za Mungu. Hebu nikupatie fungu fulani hivi, kitabu cha Isaya sura ya 66, naamini litakusaidia. Sura ya 66 mstari wa 2 anasema, maana mkono wangu wote ndio ulivyoifanya hivi. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Hiyo ni fungu la kwanza ambao, lakini twende Mika 6. Mika 6 ina jambo la muhimu sana ambayo inaweza kutusaidia. Mika sura ya 6 mstari wa 9 wa 8 anasema, E Bwana, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema na Bwana anataka nini kwako ila kutenda mema na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa Mungu anahitaji ile hali ya unyenyekevu kama aliyokuwa nayo Gideon tuwe nayo. Lakini japo mwisho wa Gideon matokeo yake hakuja kuwa mazuri, kwa sababu tunakuja kuangalia kuwa wale ambao wana Israeli walete zile pete za masikio walizokuwa wameziteka kutoka kwa Waishmael, pete za masikio nyeleni za dhahabu ambazo walikuwa wanavaa, na akatengeneza na ivela ambayo ilikuwa ni kama kiapron yale ya wapishi, si ndio? Mavazi yale ya makuhani walikuwa wanavaa kwa ajili ya kufanya uaguzi.
Na uaguzi mtu asije akafikiria habari ya uganga, hapana. Na mara nyingi kwa inatumika pale ambapo mtu anataka kuuliza kwa Bwana, lakini mwisho wa siku lilipelekea mambo ambayo yalikuwa sio mazuri kwa Israel na kuabudu miungu na kurudi tena kule shetani, na ikawa tanzi kwa Gideon hata familia yake. Lakini pia tunakuja kuona Gideon alikuja kuwa na wanawake wengi, wanawake karibia 70, watoto 70, maana yake wanawake wengi hawajatajwa idadi. Na mtoto wake mmoja Abimelech alikuja kufanya maovu kwa kuua watoto karibia wote. Alibakia mmoja ambaye yeye alikuja alikimbia, lakini wengi aliweza kuwaua. Sasa hizo ni story ambazo utasoma mwenyewe, lakini hatuwezi kuzisoma, hatuwezi kuzielezea zote siku ya leo. Inatutia moyo kuwa katika mashaka tulionayo bado Mungu anaweza kutuita shujaa. Unaweza kuwa na mashaka, lakini ndani ya roho yako una ushujaa wa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumuuliza Mungu pale ambako mambo hayaeleweki. Usikate tamaa na kusema mimi nitayaacha yaende hivi hivi yalivyo. Endelea kumuuliza Mungu, endelea kumtegemea Mungu kama alivyokuwa Gideon. Kama jambo unaona lina utustusi, alieleweki, kaza kumuuliza Mungu mpaka upate majibu yale yanayoeleweka. Na then yafanyie kazi hayo majibu yanayoeleweka. Kuwa kama shujaa Gideon ukimtegemea Mungu. Ishara nimesema sio tatizo, lakini angalia imejengwa kwenye msingi gani. Kuna msingi wa mashaka, kuna msingi wa kukosa uaminifu kwa Mungu, kwamba uamini Mungu kuwa anaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ishara yako imejengwa kwenye mashaka. Nimesema Gideon ishara yake ilikuwa imejengwa kwenye uhakika na wala sio kwenye mashaka ya kwamba Mungu, mimi sitaki kwenda kupigana, nataka uende ukapigane. Nathibitisha kuwa sasa vita hii unapigana wewe. Kwa hiyo sasa kuna mengi ambayo na Mungu anakuja kumthibitishia zaidi. Ona hapo sikataka ishara, lakini wakati mwingine Mungu ndiye anakuja kumpatia ishara Gideon mwenyewe. Kwamba nenda kwenye kambi hiyo, kasikia wanachosema. Hiyo si ishara ya Mungu mwenyewe anatoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vya kujifunza kwenye story ya Gideon, lakini zaidi naamini Roho Mtakatifu utakapokaa mwenyewe ukaamua kusoma hiki kisa cha Gideon mwenyewe binafsi kwa maombi, kuna vingine utajifunza ambavyo siwezi kuelezea. Roho Mtakatifu atakuelezea vema na utasaidika zaidi. Basi Bwana na akubariki unapozidi kujifunza, unapozidi kufuatilia. Ukipenda basi unaweza kusubscribe ili uendelee kujifunza, kupata notification ya videos nyingine za mafundisho ya neno la Mungu yanapokuwa yanatokea. Mungu awe pamoja nasi akitupatia neema na rehema ili tuweze kustahimili katika siku hizi za mwisho. Katika jina la Yesu, amina.